Sisi tuwe na imani vile vile kama wana wa Israeli walivyowaswa kwamba huyu babu huyu yeye aliitwa kwenda katika nchi asiyoifahamu na akatembea kwa imani, alimsikia Mwenyezi Mungu. Unasoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 5. Waraka unaeleza tena zaidi. Hebu mnasahau au hamkumbuki kwamba huyu mzee sasa yeye mwenyewe akupewa mtoto, lakini Mungu alimwahidi kuwa taifa teule. Mzee aliamini na haya mambo yakaja yakatimia, akapata mtoto wake, na sasa hivi nyinyi ndio taifa zima la Israeli mmetoka katika viuno vyake. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 21 aya ya kwanza mpaka ya 7. Anazidi kuwasisitiza sasa, huu waraka unasisitiza kwamba mmesahau, japo walipata changamoto hao wazee, walipitia magumu, lakini walikufa katika imani. Nyinyi mnashindwa nini kudumu katika imani? Inawaambia, mnakumbuka Sara alidumu katika imani akafa kule Hebroni katika nchi ya Kanaani akiwa na umri wa miaka 127. Huyu Sara alifariki kwa imani sana. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 23 aya ya kwanza mpaka ya pili utakuta habari za huyu Sara. Lakini nawaambia na mzee wake au mume wake Abrahamu alikufa akiwa na miaka 175. Yeye alidumu katika imani akazikwa pamoja na mke wake. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 25 aya ya 7 mpaka ya 11. Mzee huyu alikufa kwa imani. Je, ninyi inakuwaje msishike imani? Mnakuwaje mnajisahau? Wazee hao walikaa miaka mingi kwa kuonekana, lakini ilipita ghafla. Safari. Sasa naomba niwaambie namna gani safari itakavyokuwa, namna gani safari itakuwaje. Yani Yesu ndiye anakuja kuieleza sasa katika ile Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 32 mpaka 48. Ni injili nzuri sana, lakini inashtua, inatisha kwa sababu inafanya ni watu iangalie, okay, kumbe tutaondoka katika ulimwengu huu. Injili ambayo unaweza kuikuta vile vile katika Injili ya Mathayo ile sura ya 24 aya 45 mpaka ya 51. Utakuta habari hizo hizo inashtua kidogo. Yesu akiwa anaongea na wanafunzi wake katika safari ya kuelekea Yerusalemu, anawaambia kwanza, msiogope enyi kundi dogo, kweni na amani. Kweni na nini? Na amani, kwa sababu Mungu wenu anataka mrithi ufalme, anataka mwende mbinguni, hataki hata mmoja apotee. Kweni na nini? Na amani. Lakini anazidi kuwasisitiza, anawaambia angalieni hivi mnavyomiliki hivi vitu vyenu visije vikawa sababu ya kuwafanya ninyi mkose ufalme wa mbinguni.